Heri ya Pasaka. Leo tunaadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini katikati ya hofu kubwa, hofu kubwa ya janga la korona ambalo linaikabili dunia na Tanzania tukiwemo. Lakini leo Bwana anatuambia msiogope. Basi napenda nami kukuhimiza kwamba usiogope, kwa sababu Bwana aliyefufuka ni nguvu yetu, ni matumaini yetu. Tuendelee kumuomba huyo huyo mwenye uwezo aliyeshinda kifo na mauti na akashinda dhambi, basi aishinde korona pia. Tunajua wataalamu mbalimbali wanajitahidi kutafuta namna ya kuwasaidia wote wanaoambukizwa na virusi vya korona. Lakini sisi tunapoadhimisha Pasaka, basi tunaadhimisha kwa matumaini kwamba hatimaye ugonjwa huu kama magonjwa mengine yanavyoshambulia binadamu nayo yatakoma. Kwa hiyo sisi kama mitume walivyomshuhudia Bwana aliyefufuka, nasi tuendelee kumshuhudia Bwana huyu ambaye ndiye kiini cha maisha yetu kama Wakristo, huyu ambaye anatutia nguvu. Basi aendelee kuwa nasi, atembee pamoja nasi. Na kama tulivyosikia kwamba walipokwenda kuangalia kaburi wakakuta jiwe limeondolewa, basi nami ninapenda kuomba kwamba yale mawe tunayokuwa nayo katika maisha yetu yanayozuia uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, basi mawe hayo yaondoke, kusudi uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu uwe mzuri, tuishi maisha yanayompendeza, na hatimaye kama unaondoka sasa au kama anaondoka kesho, basi tufike kwake tukiwa na moyo safi, kwani heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Na kutakia Pasaka njema yenye matumaini na moyo mkuu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Severini Niwemugizi, ni askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara.